Naam, hayo yakijiri, awamu ya 64 ya tamasha la taifa la filamu linakaribia kufika mwisho huku shule nyingi zikiwa zimepangwa kufanya maonyesho yake ya mwisho kesho na Jumanne. Vilevile tamasha la mwaka huu linawavutia washiriki zaidi ya 100 huku wakufunzi wakiandika mambo mbalimbali ya kijamii kama vile teknolojia, mazingira, uzalendo na malezi bora. Kilele cha tamasha hilo itakuwa Ijumaa, huku washindi watakaotumbuiza ama wakitakuwa wanatarajiwa kutumbuiza mbele ya rais katika tamasha la jimbo la ukumbi wa Sagana ama Sagana State Lodge katika mji wa Nyeri.
Sure we are helping these children to be very responsible at early years, and it is also advocating on this new CBE. The children are taught how kujitegemea. Watoto wamefunzwa kujitegemea in a way that they are able to take care of their personal life.
Actually, when we came with the title Kenya Nyumbani, we measure or we factor one of the core values within the CBC, that is the patriotism. So we are trying to instill the patriotism in our learners so as they grow, they can have that patriotism in them by loving our country. We don't have any other country, but in that video song, we are trying just to highlight the major tourist destination within our republic.
We decided to do Kenya Nyumbani just to bring the learners to tell them more about Kenya, not only just more about Kenya, also to give them chance to be good patriots. This young age, sometimes most of them lack the patriotism in them. We wanted to impart, to tell them that Kenya is our home, Kenya is very important to us, and Kenya is everything to us. Kenya Nyumbani, Kenya mama yangu, Kenya baba yangu, and therefore we say Kenya Nyumbani.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha.